Tupo.
Asante sana mzee. Naona upo kwenye boma lako hapa.
Tupo sana. Si unajua uchaguzi umeshafika.
Sawa sawa. Mbona umenyong'onyea hivi jamaa?
Babu, yani majukumu mpaka kitambi kimeenda kuisha.
Majukumu gani tena saa hivi?
Uchaguzi.
Nyumba umemaliza naona.
Hii nyumba hii, imepeleka gharama nyingi sana hii nyumba.
Uko vizuri.
Imepeleka.
Hii boma la serikali wana.
Bwana, yani hapa kipindi hicho sasa ndio nilikuwa nasifika. Hasa bwana ni hivi sawa, mimi mwenyewe uchaguzi umefika.
Sawa sawa. Sawa.
Nagombea uwenyekiti wa mtaa. Si 2020 uchaguzi tayari.
Mwenyekiti wa mtaa. Huu mtaa wetu huu wa Mzee Kuni huu.
Mtaa wetu wa wachawi hao. Hao wachawi nataka temu hii wanipe kula. Hapa nimeuza kila kitu, nimeuza kuku nipate kula, nimeuza madiaba, unaona?
Sidhani.
Nimeuza kila vitu vya ndani.
Unafurahisha sana jamaa yangu.
Kwa hiyo inatakiwa wewe ndio unaanza kunipa kula.
Jamaa yangu, kwa jinsi ulivyoanza kwamba umeuza diaba, umeuza kuku, ni vigumu kupata kura.
Sawa sawa. Mpaka kuku, yani hapa yani na mawazo
Hivi vitu unavyoviuza utavirudisheje?
hivyo vitu. Si ndio mkinichagua nyinyi ndio nitapata nani? Lazima nitarudisha gharama.
Kwa hiyo sisi tuwe mtaji.
Sasa kama wewe ukipigana mke wako, si nitakuja kwangu nitaomba 80,000 ngapi, nitapata hela tayari.
Hupati kura. Alafu kumbuka, unajua siku hizi msibani uendi. Si juzi juzi tu umeivishwa wewe. Sasa wamekuivisha juzi tu, watakupa kura kweli wewe?
Hilo haina shida. Kwa jamaa wangu umekuja kunijenga au umekuja kwa kisa gani?
Amna, ngoja mimi nikwambie. Mimi sawa nilikuwa napita tu, ila kwa hilo neno ulilolisema kuhusu mwenyekiti wa huu mtaa Mzee Kuni, hupati kura.
Sawa sawa.
Kwa sababu gani?
Wewe wacha nikwambie kitu, wachawi mimi naelewana nao vizuri.
Wananchi unawaita wachawi, wakupe kura.
Ni wachawi kwanza, wewe ni mchawi. Kwani kuna mtu ambaye